Ubadhirifu wa fedha za umma, mradi wa maji Matungulu, kijiji cha Tungamalenga. Huu mradi unaujua? Ukaguzi wa ndani. Ulishawapa taarifa hawa ya ukaguzi wako kule Matungulu? Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa nimeshaimaliza, nimeiandaa, nimewasilisha kwa mkurugenzi, nimeshaisoma kwenye uongozi wa jumuiya, lakini pia hii RUWASA nao wameshapata hiyo taarifa, wanaifanyia kazi.
Ndio wamepata juzi. Wewe umeenda mpaka kuwasilisha kule. Hawa ndio wamepata juzi. Au walipata muda?
Kimsingi takiwa management ya jumuiya ya maji wajibu hoja zangu kwanza, hapo hao ndio wanaifanyia kazi.
Kwa hiyo bado ziko kule. Na wameshajibu.
Sasa hivi wameshajibu.
Majibu yake umeridhika?
Majibu kuna baadhi ambayo sijaridhika nayo.
Ambalo wewe hujaridhika ni nini pale?
Kuna fedha ambazo zilitolewa benki kiasi cha milioni 7.8,
Zimetafunwa.
hizo bado hawajaleta vielelezo kamili,
Hawana majibu.
hawana majibu kamili, hawana majibu.
Hawana majibu. Nenda kakakamate wote waliokula hizo fedha. Na huko kijijini asikimbie mtu huko. Nenda na OCD, kamata wale wote waliokula fedha za mradi wa maji. Natamka hili kwa sababu miradi yetu ya maji, wale wajumbe wa kamati wanakula fedha kila mahali nakokwenda. Nimeenda Hedaru, fedha imeliwa na kamati zaidi ya milioni 100 na ngapi, zote zimeisha, hawana majibu. Nimeenda Meatu nako pia watu wamekula, tena mpaka huku Matungulu nao wamekula hela, na walishajua wameshindwa kujibu. Kamata hao wote. Wako wangapi?
Kuna viongozi wa jumuiya wote watakuwa.
Sikiliza, sio wewe, wewe ushatoa taarifa. Wewe nani? Mtu wa MUWASA. Wewe si ndio unasimamia mradi wa maji?
Ndio,
Ndio unasimamia sheria za maji?
ndio.
Mtu akila fedha
Kuna taratibu ambazo
zipi?
mojawapo ndio kama hizo ambazo wanatakiwa warejeshe zile, inatakiwa zile fedha kama zimegundulika kwamba wamezitafuna basi zirejeshwe.
Zipi? Wewe tamka, taratibu ya kwanza ni nini? Moja. Lakini wapeleke polisi. Peleka polisi. Wewe huwezi kuwadai, nilivyokuona hapo huwezi kudai wewe. Huwezi. Mkaguzi wa ndani amefanya kazi yake. Hiyo sio kazi ya mkaguzi wa ndani, ameshakupa wewe. Kakamate wote, nepeleka polisi. Fedha italipiwa polisi. Wananchi wanataka fedha zao kule. Bila kutumia njia hiyo fedha hazitalipwa. Peleka polisi wote. Lini unakwenda? Lini unakwenda? Kwa nini kesho usifanye kazi hiyo?
Jumatatu nitaenda,
Kwa nini Jumatatu? Wewe unafanya kazi, unachagua siku za kufanya kazi. Watu wamekula hela.
labda niwasiliane na uongozi wanaosimamia mradi.
Sio labda. Nenda wewe kakamate, weka polisi wote. Nani? Wewe mtu wa RUWASA, kesho asubuhi nenda kabebe wale wote, kamati yote. Mtendaji waambie wote wakusubiri ofisini.
Sawa sawa,
Saa ngapi utafika kule mtu wa RUWASA?
saa 3.
Nenda saa 4. Sio kaanza kubabaika babaika hapa. Saa 4 chukua wale wote peleka polisi, kawashtaki kwa kula fedha za umma za wananchi. Tumeelewana? Ndio.